Yesu asifiwe. Tuweze kuketi katika jina la Yesu. Yangu kabisa, nimeokoka, nampenda Yesu, namtumainia siku hizi za mwisho, namwambia azidi kunishika na mkono wake, na ili niweze kupanda kila mlima. Bwana Yesu asifiwe, na nipate kuwa na mshindi katika kila hali na katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninahubiri nikiwa nimeokoka na nikiwa namtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Jana nilikuwa kanisa la Veva na nikaweza kuhudumu mahali pale, na nilipomaliza walinipa salamu, zipokeeni, zipokee salamu za watu wa Veva upande wa Nakuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mbele tunaendelea na tunazidi kutembea. Yangu Bwana wabariki wa mama, Bwana wabariki vijana, Bwana wabariki wazee, Bwana wabariki mwalimu wa Sunday school na Sunday school. Bwana wa mbinguni aweze kuwashindishia neema kwa ile kazi mlifanya siku ya Sunday. Hakika tumetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kama mwanzo ambayo tunaanza. Mwathani arogocwo kwa yale Mungu ametupitishia. Hakika sijui kama tumewahi kuwa na sherehe kubwa kama hiyo yenye tulikuwa nayo Sunday, lakini Mungu alifika utukufu wake. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninafurahia na pia ninawabariki mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninapoimba hiyo wimbo ambayo Bwana ninaendelea, ninajua ya kwamba ninaendelea. Bwana asifiwe, kwa maana iko siku nilikuwa chini, lakini sasa Bwana amenipandisha milima, nikashuka mabonde, na hata saa hii nimesimama katika wema na fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ni mwanadamu labda ningeondokea. Mwathani arogocwo. Lakini kwa sababu mwenye aliniita ako na nguvu na hata uwezo wa kunishika na mkono, hakika singeweza kuondokea. Hata wakati kulikuwa kuzito, nilizidi kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu mmoja akaniuliza, kwani unapenda hawa watu wa Kambazi namna gani? Nikawaambia ya kwamba ninajaribugi hata niweze kutoa mawazo yangu kwao ama nisiwaombee, ninashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Na hata kuna neno Bwana alinipa katika Zaburi. Wakati kulikuwa kuzito, Zaburi 40. Wacha tu tuangalie, kwa maana ujumbe wangu siku hii ya leo ni kumsifu Bwana na hata kwa kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ujumbe wangu siku hii ya leo katika jina la Yesu. Tufungue Zaburi 42. 42. 42. Mlango wa 5 inasema ya kwamba nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umwamini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kulikuwa kuzito, wakati tulipokuwa tukiitana ushirika, unaona kwamba hakuna mtu labda ameingia. Na siku moja nikaenda kanisani, nikasikia kama moyo wangu utainama. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno ndio lilikuja ndani yangu. E nafsi yangu, kwa nini kuinama? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilipolisoma nikasikia kama nimejazwa na nguvu mpya. Nikajua ya kwamba jambo la kwanza kufanya katika hii hali ni kumsifu Bwana ama kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaabudu nikiwa katika ile hall, nikiwa peke yangu. Na nilipopiga magoti kuomba Mungu wangu, nilikuwa nasikia mbingu ikiitikia maombi yangu. Wakati ninasema neno, ninasikia amen. Nikisema lingine, ninasikia haleluya. Yaani nikasikia kama ni umati wa watu wengi ambao wanaitikia wakiwa mahali, yani wakiwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuomba. Saa hiyo wananiitikia.
Wanasema haleluya, wanasema amen, wanasema glory. Nami nikazidi kuongezewa nguvu zaidi ya nguvu. Mwathani arogocwo. Na hata wakati nilipokuwa nikitangaza hivyo, Baba Ilimo anatangaza Tuesday tukuja, mnakataa kukuja. Mimi sitakosa Baba Ilimo, mimi nitakuja kwa sababu nilijua siri tangu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba sikuwagi peke yangu, kuna wengi wanakuwaga pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipokuwa wakiitikia, hakuna mwenye alienda mbele ya mwingine ama akawachwa nyuma. Wote walikuwa wananiitikia kwa sauti moja. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ta ũrĩa Dennis abundithagia kwaya, ũkaigua ambĩrĩria rwĩmbo na inyuĩ mũkamũkĩria inyuothe. Mwathani arogocwo. Hivyo ndivyo nilikuwa ninasikia hawa watu ambao sikuwaona katika macho hii wakiitikia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikazidi kuwa na nguvu. Mwathani arogocwo. Na hata siku hii ya leo niko na nguvu kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Caleb alisema ya kwamba wakati nilipokuwa, yani hata saa hii niko na miaka yani 80, niko na nguvu kama wakati nilikuwa na miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si ati kuna kitu kimebadilika ndani yangu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tukizidi kumtafuta huyu Mungu, anazidi kufanya upya ndani ya mioyo yetu, anazidi kutupa nguvu mpya ndani ya mioyo yetu. Hatutazimia. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe usikubali kuinamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifika katika hali ambayo shetani anataka kuinamisha wewe, mwambie ya kwamba moyo wangu hautainama, bali utasimama na ili uweze kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaenda mbali, utaenda, utahubiri. Bwana Yesu asifiwe, bila uoga na bila kutetemeka. Mwathani arogocwo. Tulikuwa tunaenda hata mkutano tukiitwa na apostle, tunaenda mkutano wa wachungaji, lakini ikifika upande wa kwetu tunaambiwa Kambazi. Ninaona wengine wamecheka mpaka nikasema why? Why? Kwani Kambazi sio watu? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba hiyo Kambazi ndio nitaishika na mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ili niwapeleke. Na hata siku hii ya leo nimewashika. Mwathani arogocwo. Na hata nikiomba na hata kufunga, ninaambiaga Mungu ya kwamba nisikose mtu katika yani mlango wa mbinguni ambaye ameingia katika mahali pale. Ati ndonyete nyiki no hage mundu njiraga Ngai ndaguthaitha Ngai ukareka maingire. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia mbali, nimepitia mambo mazito, lakini Mungu usiwaachilie. Nimepitia kwa sababu yao na nimevumilia kwa sababu yao. Bwana usiwaachilie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu ambacho kinafikaga yani kia kukushusha na ili usiendelee mbele ama uachilie kile ama mwito ambao Bwana amekuweka ndani yako, lakini usiwachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi sikuachilia, hata wewe usije ukaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini, kuna mambo makubwa, na hata yale Bwana amenitendea saa hii, kama ningewaachilia hakika ingetendeka ndani yangu. Mwathani arogocwo. Hata kuombea mwili unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwapea ushuhuda, nilikuwa hivi, yaani si utatoa hiyo picha mpaka ninakuja kupewa kazi nikiambiwa ya kwamba niko na hii ugonjwa kubwa, lakini katika kumtumainia Mungu niliingia katika kanyumba kangu na nikajiwekelea mikono, nikaambia Mungu nimekataa mwili wa aibu. Mwathani arogocwo. Saa hii hata hiyo mkutano nilikuwa nimeenda, walikuwa naangalia kama nimekuja na gari na tile kitu ndoka na matatu na ndoka maguru. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ya nini? Mungu alinivika utukufu, akanipa mwili, akaniondolea mwili wa aibu, akanivalisha mwili mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda nyumbani ninaambia kwao, ninaulizwa na ndugu zangu, ulikuwa mgonjwa? Nasema no ningehererire kwa sababu vile ninakaa hivi, ninakaa hivi, ninakaa kufinyika. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na jambo kwetu wanasemeshana mutigete Jane ucio ndangĩhota kũringana na ũrĩa ahiana ona ũngĩmuona. Mwingine akaniambia ya kwamba kuvaa mnavaa vizuri, Ona mũrĩ athaka tondũ tũkuo nĩ twakĩrĩ na tũkuo twega, lakini mwili hakuna ya kuvalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii ya leo, Bwana Yesu asifiwe, kunajulikana ya kwamba ninaweza kutoa kitu. Mwathani arogocwo. Nĩguo tingĩtanwo ndigwo nĩ tondũ nĩ ndĩronekana ta ndĩna kĩndũ, ona itarĩ Ngai nĩ ahumbĩte riri wa kuonekana ta ndĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata na wewe usife moyo pahali ambapo unaibishiwa, endelea kumsifu Bwana, endelea kumtukuza huyu Mungu, kwa maana ni yeye atakuinua, na mbele tunaendelea na tutazidi kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jipe moyo pahali ambapo uko. Mwathani arogocwo. Tiga kũreka ngoma cikũinamie atĩ ũtũre wĩinamĩte. Aca, arahũka goca Ngai. Haleluya. Na hata tukiamuka katika kumsifu Bwana, hakika tunamsifu kama Mungu wa kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe. Alisema katika Yohana mlango wa 4 ati ninatafuta wale ambao wananiabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ati nĩndĩretha andũ arĩa marĩhoyaga na ma na roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, mimi nitakuwa mmoja yeye ambaye nitamwabudu kwa roho na kweli. Haleluya! Tusikubali kuinamishwa na mapepo. Tusikubali kuinamishwa katika ile hali ambayo tunapitia. Wacha tuinuke tumsifu Bwana katika ile shida ambayo imekuwa ndani yako. Kubali kusimama na kumsifu Bwana. Haleluya! Kwa maana yeye ni mwaminifu. Na katika hizo shida Mungu wako Ngai eho thĩinĩ wa thĩna ũcio. Mwathani arogocwo. Hebu tusome hiyo Yohana 4 mstari wa 22. 4 mstari wa 22. 22 mpaka 26. 22 na 26. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wako wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao wamwabudie halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mwathani arogocwo. Siku zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa, sema sasa. Ati ihinda nĩrĩrakinya na nĩrĩo rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanamwabudu, wamwabudu kwa kweli na wamwabudu kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kweli na katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuabudu kwako ujue ya kwamba kuna mambo ambayo hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaposema tumwabudu katika kweli na katika roho, ni katika kumwabudu, umwabudu utoke katika huu mwili, ugawanyishe mwili na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yani umuhoe nginya ũthame thĩinĩ wa mwĩrĩ, yani umugoce ũthame thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ ũgayũkane na Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka ya kwamba iko siku wakati nilipokuwa mwanayuthi tulikuwa tuna worship ama tunaabudu, na ikafika siku ingine moja ambaye tuliabudu huu wimbo ambao unaitwa Amazing Grace. Na wakati tulipokuwa tukiimba huo wimbo, tuliimba tukaimba tukaimba, lakini tukienda kumalizia, wengi wetu tulikuwa tunauimba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na inapelekana vizuri vizuri. Mwathani arogocwo. Nowe woete moko igũrũ, no ũragoca na roho. Mwathani arogocwo. Na hapo ndio kanisa Bwana anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka Ati anatafuta watu, Mwathani arogocwo, ambao watamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawajapatikana, matirĩ maroneka. Mwathani arogocwo. Atĩ kũngĩkinya no kũhota kũthathaiya Ngai ũhingũrĩtie maitho, kana ũgĩtembeaga, kana ũkĩaragia na andũ. Reke ngwĩre, tũtirĩ tũrakinya. Mwathani arogocwo. Na Ngai arĩ tha acio na matirĩ maroneka. Reke mangĩoneka Kabathi. Mwathani arogocwo. Wacha wale wamwabudiwe katika roho na kweli waonekane siku hii ya leo katika Kambazi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tukisimama hata ni kuabudu, tunamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo ambayo imekuwa mzigo kwako, inaanza kujiondoa yenyewe polepole katika jina la Yesu Kristo. Kama ni vifungo ambavyo umefungwa, zinaanza kufunguka katika kule kuabudu Mungu katika roho na kweli. Vifungo zote zinaanza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ukisoma katika Mambo ya Mitume, Mambo ya Mitume 16 mstari wa 25, utaona ya kwamba Paulo na Sila vile waliabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamefungwa, wamewekewa walinzi pande hii na pande hii walikuwa na walinzi, lakini katika ile hali mbaya, Mwathani arogocwo, katika ile hali ambayo ilikuwa ni hali ya kifo, hali ambayo ilikuwa ni mbaya, waliweza kumwabudu Bwana. Haleluya! Wewe ni kitu gani ambao huwezi ukamwabudu Bwana? Karĩ igerio rĩrĩkũ rĩrĩ ũtangĩhota kũgoca Ngai? Mwathani arogocwo. Paulo na Sila merekeirio gĩkuũ. Walikuwa wamefungwa minyororo, lakini wakaanza kumusifu Bwana, wakaanza kuabudu, wakaanza kumwimbia Bwana. Haleluya! Naye minyororo ambayo ilikuwa imewafunga ikaanza kukatika yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Gereza yote ikatetemeka. Haleluya! Ikatetemeka, vifungo zao zikaondoka mikononi mwao, hata katika miguuni mwao. Tuko mwezi wa saba na tulisema ya kwamba mwezi wa saba ni wa kufunguliwa, lakini kunatakikana ambao watamwabudu kwa roho na kweli, ndiposa minyororo ambao wamefungwa ndani yao iweze kukatika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika ile shida ambayo unapitia ama katika ile shida ambayo iko ndani yako, mwabudu Bwana. Haleluya! Na utamuona. Hakika mimi nimeshafanya experiment na hiyo jambo na nikaona ya kwamba Mungu anatenda. Mwathani arogocwo. Wakati tulikuwa wanayuthi, tulikuwa tumependana wasichana wengine watatu, na tukaenda kwa kina msichana mwingine huko iko Pangani. Kulikuwa usiku, tukaenda kumtembelea tukiwa wawili, na ndugu yake alikuwa wa upande ile, unajua upande hii, alikuwa wa upande hii. Akajua mama yake ametoka, akaenda akatuletea wengine rafiki zake, wakakuja wakatuambia ya kwamba hamutakuwa mkiabudu hivyo mnaabudu, mtakuwa mkisema vile tunasemaga. Wakaanza kutufundisha, wanatulazimisha tuseme hii, si mnajua vile wanasemaga, ama si hamuko hapa? Si mnajua hawa watu wa kidole, unajua vile wanasemaga? Wakatulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi tukaambiana ya kwamba tuanze kuabudu. Mwathani arogocwo. Tulikuwa watatu na wao walikuwa vijana wangapi? Watano. Tuanze kuabudu. Wakati tulianza kuabudu, tukaabudu, wanatuambia ya kwamba huyu mzungu ambaye mnaabudu mtaachana nao, lazima mrudie katika mila zetu, muabudu katika ule Mungu ambao tunaabudu, na vile tutawaambia mtasema. Lakini tukawaambia hapana, tunaye Mungu aliye mbinguni, na tukaanza kuabudu, tukaabudu tukiwa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla tu tuliona mama na baba ya huyu msichana mwenye tulikuwa kwao na mwingine wameingia ghafla, wamewaambia ya kwamba kwa nini mnafanya jambo kama hili? Nawaambia mtoke na muende. Wote wakatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tungewekwa uoga, gũtirĩ ũndũ tũtangĩeki, na Amerika gũtirĩ ũndũ tũtangĩekirwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kupitia kuabudu, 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 Ile shida ambao uko naye, simama kama Paulo na Sila. Hata kama umelalishwa chini na maadui, anza kuabudu, abudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida zako ukianza kumwabudu Mungu, Mungu hushuka katika sifa za watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoabudu Mungu, tumwabudu katika roho na kweli, na sisi tutamuona akitenda jambo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo zingine zinakujaga kwa sababu wakati tunapata shida, badala ya kumwabudu Mungu tunaanzaga kupiga kelele, tunaanzaga kunungunika. Lakini Mungu anataka ya kwamba tunapopatwa na shida kama Paulo na Sila, tusione wale ambao wametusimamia, tusione wale ambao wametutesa, lakini tuanze kuona Mungu wetu akiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uria uthaithaga Ngai, kana nĩ Gĩkũyũ mũthaithe guo. Mwathani arogocwo. Kana nĩ gĩkabira gĩaku, abudu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20 kuanzia hapo 1, inasema ya kwamba Yehoshafati wakati alitumaniwa na akaambiwa ya kwamba Yuda na Israeli watavamiwa na hata kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wafalme walikuwa na nguvu, lakini Israeli ama Yuda hawakuwa na nguvu za kupigana, lakini wale wafalme walikuwa na nguvu nyingi. Yehoshafati alienda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa mbele za Bwana, Mungu akamwambia ya kwamba nitafutie waimbaji. Haleluya! Nipatie waimbaji na ili waweze kufanya nini? Kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia vita sio zako, vita ni zangu mimi Jehova ndio nitakayepigania. Mimi ndio nitakayewapigania. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia ya kwamba wakati waimbaji watakapopatikana, haleluya, waweke mbele. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukisoma hilo neno linasema ya kwamba waimbaji wakawekwa mbele, nao jeshi likawa nyuma ya waimbaji. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati waliweza kumsifu Bwana, kumwabudu, kumsifu, neno la Mungu linasema ya kwamba maadui zao wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na kuuana. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ri, we nĩkĩ ũigĩirwo nĩ thũ ciaku? Ũbangĩirwo kĩ? Umepangiwa nini na adui zako? Nini hiyo wamejificha na ili wakukute ghafla? Na wana nguvu ndio kukuliko, lakini katika hizo nguvu zao ukianza kuabudu kwa roho na kweli watachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui ambao walikuwa Waisraeli wakachanganyikiwa, wafalme wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitaka kupigana vita na uweze kushinda, simama na uabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamepanga, hata kama wamepanga usiku, watachanganyikiwa. Haleluya! Katika kuabudu kwako watachanganyikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Katika kuabudu kwetu tukiwa watatu, walichanganyikiwa na wakatoroka. Haleluya! Hata kama walikuwa wamejiandaa katika kila hali, lakini walichanganyikiwa wakatuondokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wewe kile shetani amepanga juu ya maisha yako, anza kuabudu siku hii ya leo. Simama na uabudu na uone vile watachanganyikiwa, hawatakugusa. Haleluya! Kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wanakwaya ama waimbaji wanapotuongoza, wacha kuwa na shughuli. Mwathani arogocwo. Jua uko pahali ambapo panafaa. Mwathani arogocwo. Unaweza simama ama unaweza abudu na ukose hata neno, lakini katika kuabudu na hata kuabudu na hata kumsifu uweze kufunguliwa katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia, niliabudu nikasikia mbingu ikiongea. Mwathani arogocwo. Na ti rita rĩmwe o maga gũka igũrũ rĩkeyaria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ndaigire ndikũinama, roho yangu haitainama ati kwa sababu wamekosa kukuja.
Sitainama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati Mungu nilimuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe nataka nikwambie, kila wakati utakaposimama, hata kama ni asubuhi, labda ni school fees huna, anza kuabudu. Ingia katika kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huna chakula, ingia katika kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alipigania wana wa Israeli katikati ya maadui ambao walikuwa na nguvu kuwaliko, je, hata wewe, si hata wewe ni mwana wake, si ataweza kukupigania siku hii ya